Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuingilia kati tatizo la kuwepo kwa dampo la takataka katikati ya makazi ya watu, jambo ambalo wamedai limeathiri afya za watu kutokana na kuwepo kwa harufu mbaya. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema harufu hiyo inayotokana na taka hizo imekuwa ikisababisha watu kupata magonjwa ya kukohoa mara kwa mara, pamoja na kuwepo wadudu wadogo wadogo ambao wamekuwa wakiingia ndani ya nyumba zao, jambo ambalo ni hatari kiafya.
Yaani kiafya kwa kweli inatuathiri sana, sio kusema nzi tu, pamoja na harufu mbaya. Ni harufu mbaya na nzi ni nzi, mbu mbu, kuna mapapasi mtaani hapa ndani kote, ukiingia mapapasi kama vile tunafuga sisi ndani, na wenye nyumba wapo, wenye kituo serikali za mitaa habari wanazo, sio kama hawana, lakini hakuna tunachokiona kinachofuatiliwa. Zidi tunaambiwa tu tutaifuatilia, na mtu akija akiangalia kaondoka. Sisi ndo tunapata kero, majirani tuko karibu, wenzetu wako juu kule hawana kero, wenye kero ni sisi, na wanatudharau kwa sababu sisi hali yetu tuko chini. Kwa sababu tungekuwepo hali yetu iko juu, wasingetufanyia vitendo kama hivi, na sisi ndo wananchi tunawapigia kula wao, lakini kwa nini watufanyia hivi?
Hizo taka wewe unaziona ni kama taka tu, ila kuna paka mbwa anakuja hapo, ndo kama inakuwa kama mabanda yao hapo. Tunapata kero sana usiku, watoto halali ndani kutokana na kelele za mbwa. Mbwa wao wanakufa, wanazikwa hapo hapo, harufu zinaenea huku kote, watu mtaa mzima wanakuwa halali. Na taka hapo zinachomwa, wanatoa huko, wanakusanya mateja, wanaleta. Ni kero kweli kwa kwetu sisi.
Neno takataka ni kitu ambacho ni kibaya. Ehe. Kwa hiyo takataka kwa sisi wakazi wa hapa zinatuathiri sana. Yaani hiyo nyumba hapo ina takataka kiasi cha kwamba kuna wakati, kuna kipindi wanawasha moto, wakiwasha moto, yani hata njia ile ya kusema mtu upite unakuwa unaogopa.